Ukapelekea kumwaga damu, hilo ni lango limefunguliwa la mauti. Sema amen.
Amina.
Lakini limefunguliwa kwa picha ya nini? Ya wivu. Kwa hiyo wale wote watakao kufuata wakiwa wana picha ile ya wivu, manake tayari na wao watapelekea kumwaga damu sawa sawa na lango lilivyofunguliwa.
Amina.
Twende kwa maandiko, sema amen.
Amina.
Mwanzo 4:8. Ndio nitakufundisha hapa. Mwanzo 4:8. Tunaendelea pale Mwanzo 4, Mwanzo 4:8. Soma, anasemaje?
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Kaini akamwambia ndugu yake Habili, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia ndugu yake akamuua. Ukirudi nyuma unakuja kuona picha ya Kaini kumuua ndugu yake ilikuwa ni wivu, ambao huu wivu ulipelekea Kaini kutokukubalika mbele za Mungu.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Picha yake ilikuwa ni nini? Ni wivu.
Amina.
Kwa